Kwa majina naitwa Ivona Fodius Wilbard, dada mkuu wa shule hii, yani head girl. Nasoma kidato cha 3A.
Asante sana Bi Ivona Fodius. Kwa kweli nilikuwa na swali moja kwako. Nimeona watoto wa kike wengi wamevaa vizuri, wamenyosha vizuri, wamefua vizuri na sketi zao ni ndefu. Je, wewe kama dada mkuu wa shule au head girl wa shule, ni kwa namna gani vipi ambavyo unakaa na wadada hao kuhakikisha kwamba nidhamu hiyo na usafi ule mnaendelea ku maintain mnapokuwa shule? Kwa sababu ninyi ni wasomi na ninyi ni watu ambao tunatarajia mnaendelea kustaarabika.
Hii ni kwa sababu shule yetu ilikuwa ina nidhamu na discipline nzuri. Madam wetu anatufundisha kuhusu nidhamu na shule nzima inafundisha kuhusu kuvaa nguo ndefu, sketi ndefu ambayo inaweza kumsitiri mtu na mwili wake.
Kati ya kitu ambacho kimenivutia kukaa shule ya sekondari Nyamidaho ni pamoja na mazingira na mandhari mazuri, upepo mwanana. Je, wewe kama dada mkuu unaoni gani juu ya wanafunzi katika swala zima la kuendelea kuyatunza mazingira?
Ninaoni la kuwaelimisha wanafunzi tuendelee kutunza mazingira, kwa mfano kupanda maua, kupanda miti hii ambayo inaweza kutusaidia kwenye matunda na uchanaji wa mbao na kutupatia oksijeni nzuri.
Kwa majina anaitwa Benon Winston Kinegene, ni kiongozi mkuu katika serikali ya wanafunzi, yani kaka mkuu.
Wewe kama kaka mkuu wa shule, nimeona kabisa tangu mwanzo, yani vijana wengi ulikuwa uko nao wanacheza karibu yako, mnapashana habari. Hivi ni kwa namna gani vipi ambavyo wewe umeweza kumanage vijana ambao unawaongoza? Kwa sababu tumeona shule nyingine unakuta kaka mkuu anakuwa na matabaka na wale anaowaongoza. Wewe ni mazingira gani ambayo umeweka kwa ajili ya kuonesha ule ushirikiano na umoja ambao kimsingi tumeuona kwako?
First napenda kuwashukuru kwanza wote niliokuwa nao. Hawa wote niliokuwa nao naweza kuwa nao kwa sababu ni kiongozi ambao ninafuata haki. Nasimamia haki taratibu zote za shule. Kwa hiyo ndio maana naweza kushirikiana na wanafunzi wote katika shule ya sekondari Nyamidaho.
Actually nimeona tangu naingia katika mazingira ya Nyamidaho Sekondari, nimeona kabisa watoto wote wamekuwa na nidhamu, wengi walikuwa wananikimbilia, mmoja anataka anipokee hiki, mwingine anipokee kile. Je, wewe kama kaka mkuu wa shule, ni kwa namna gani vipi umeweza kuwaongoza wenzio, wanafunzi wenzio ambao unaongoza na kuhakikisha wanakuwa na nidhamu kiasi hicho?
Kingine napenda kuwashukuru walimu cha kwanza kwa sababu wao ndio wameweza kutujenga katika msingi ya kuwa na nidhamu. Kila mmoja au kila mzazi anayekuja katika shule yetu tunaweza kumheshimu katika kitengo chake alichonacho, kwa sababu unajua mambo tukiwa shuleni tunaweza kufundishwa nidhamu. Kwa hiyo nashirikiana na wanafunzi wangu katika kuelekeza namna gani tuwe na nidhamu ili tukaweze kwenda kufanikisha ndoto.